Ni sehemu ya 9, simulizi nzuri itwayo Nani Nimpe Moyo Wangu. Katika sehemu ya 8 tuliona ya kwamba Sudi ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ni mara baada ya kuzungumza na Babi na kutaka kufahamu ni kwa nini Babi alikuwa anafahamu kabisa ana undugu na Jamal, yani wa kaka na dada, lakini alitaka kumuingiza kwenye matatizo ya kuunganisha kaka na dada kimahusiano ya kimapenzi. Lakini ni hoja ambayo Babi amebaki akishangaa. Hivyo basi Babi akaomba ushahidi ili naye aweze kuamini kivipi Jamal kuwa ndugu yake. Basi tuendelee. Naya, ili mimi nami niamini hicho ulichokiona, naomba uniambie umeona nini hata uongee kwa kunituhumu na kuniaminisha kuwa Jamali ni kaka yangu. Una ushahidi? Ndiyo, ninao. Upi huo? Mama yako. Mama yangu? Ndiyo, kwa masikio yangu kabisa mimi nimesikia kabisa yani kwamba mama yako akimuita Jamali mwanangu. Tena aonesha walipotezana miaka mingi sana iliyopita. Usiniambie hujui juu ya hili. Unasema? Ndio kweli wewe wenyewe Babi. Ina maana hulijui? Haraka aliuliza Sudi kwa hofu, huku swali hili likimfungulia akili mpya. Aliwaza moyoni mwake huku sikio lake akiliegesha juu ya simu yake kung'avua sauti ya upande wa pili. Hapa nimeadabanga hapa. Kweli nimeharibu. Ingelikuwa poa kama ningemgonjea Jamali ndiye angenipa majibu sahihi. Huu jinga gani nimefanya? Nafsi yake ilimlaumu huku akishusha simu sikioni mara baada ya sauti ya kufoka kutikisa ngoma zake za sikio. We Sudi, sema ukweli basi. Ilisikika sauti ya Babi iliyoonyesha hasira kali. Taratibu Sudi alipandisha tena simu ile sikioni mwake kisha akamjibu. Oh, Babi, nayo jambo dogo kiasi hiki ndo nakasirika jamani. Mimi nilikuwa nakutania tu. Najua we na Jamali ni wapenda nao, so nilitia chumvi tu wala sikumaanisha. Unajua nini Sudi? Huo sio utani Sudi. Usinifanye zoba. Mimi si mtoto mdogo ujue. Babi, niamini bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Utani? Eti eh? Ya, ni utani tu, usiniamini sana. Okay, poa. Babi alijibu kifupi kisha akakata simu kwa hasira. Hello? Hello? Sudi aliita bila majibu yoyote yale. Alipokuja kutizama simu yake, aligundua tayari Babi hakuwa hewani tena. Mawazo mengi alitanda kichwani mwake, huku kubwa zaidi ni swala la kuharibu upande wa pili bila kujua ukweli wa mambo yalivyo. Alishika tama Sudi asijue wapi anzie kulipoza fukuto lile. Au nimfuate Jamali nimueleze nini? Oh, nilikumbwa na nini hata nikafanya mambo haya kijinga kiasi hiki? Potelea mbali bwana. Wacha nikamueleze Jamali ataelewa tu. Alijiwazia kichwani Sudi, kisha akaamka haraka na kutoka nje, huku akifunga mlango na funguo akaning'iniza kwenye ruksi ya suruali yake. Safari ikawa kurudi pale chuo alipomwacha rafiki yake. Tulifika eneo la kando kidogo na chuo, ndipo mama alipofunga breki na kulegesha gari pembezoni na mgahawa huo. Ulikuwa ni mgahawa mzuri tu ambao ulikuwa maeneo hayo. Tulichagua nafasi nzuri na kuketi. Baada ya nusu dakika alikuja mmoja mhudumu miongoni mwa wahudumu wengi wa mgahawa huo na kuchukua oda zetu, kisha akaondoka kwa mikono kufuata vile tulivyomwagiza. Kwa nini umeagiza Fanta Orange? Mama aliniuliza punde baada ya mhudumu yule kutoka. Niliinua uso wangu na kumjibu kwa sauti ya chini. Baba yangu aliniambia ni soda ambayo uliipenda muda wote ambao mlikuwa pamoja. Na kweli hivyo ndo umeamua urithi mikoba yake? Nikiatizama macho yako sioni tofauti naye. Umemkaribia karibu kila kitu. Kwa vile siyaoni macho yangu naweza kukubaliana nawe mama. Lakini hata mimi ninapokutizama macho yako naliona penzi la baba likielea. Yaonekana penzi lake bado waishi nalo eh? Una maana gani? Ni kwa Kabla sijaanza kumweleza, alinikatisha kwa kuingilia kauli yangu iliyonifanya nisinyanyue kinywa kuendelea kusema. Ah, achana nayo bwana, haijatuleta hapa. Ulisema una jambo la muhimu sana kuliko lile. Ni jambo gani hilo? Hebu niambie. Aliuliza mama na kufukia mada ile ambayo nilitaka kuibua. Nikafunga ukurasa huo kisha nikasema, ya, ni kweli mama, hili ni jambo muhimu sana kuliko lile. Nilisema, kisha papo hapo alifika mhudumu na kutupatia vinywaji tulivyoagiza na kisha akaondoka zake. Kuwa huru, unayeongea naye hapa ni mama yako. Hivyo usiwe na hofu yoyote, mimi nakusikiliza. Ya. Namshukuru Mungu kanikutanisha nawe mama. Tena kwenye mazingira tatanishi. Mazingira ambayo kama si Mungu basi huenda angeliibua majanga makubwa. Hivi ingekuwaje kama mimi na babi tungeshiriki tendo na bahati mbaya angeshika mimba? Mimi ungeniita mkwe au ungeniita nani? Sio issue sana mama. Kubwa Mungu katuepusha na hilo halikuwa. Mama kiukweli mimi sikumpenda hata kidogo babi. Zaidi nilifanya kumridhisha kwani niliona akili na hisia zake za mpotoa. Tena zampeleka kubaya mama. Hivyo kuonesha nampenda haikuwa kweli, bali nilifanya kumuigizia sinema ya mapenzi juu ya moyo wangu, nikimpamba kwa tabasamu la huba wakati ndani nikiwa na chuki naye. Siku namleta pale nyumbani ni siku ambayo nilitaka kuiaminisha familia kuwa babi anaishi tu ili niwe huru, na wala haikuwa kujitambulisha mbele yenu kama mlivyodhania. Mama, nashukuru ukweli umejulikana, mimi na babi ni ndugu. Nashukuru sana kwa upande wangu. Lakini sasa kazi kubwa ni juu ya kumwaminisha babi kuwa mimi ni ndugu yake. Hivi mama, nafikiri hili atanielewa? Mwanangu, yote umesema sawa. Mimi sina pingamizi. Na ndio maana ile siku nilikuuliza mbona kama wanidanganya, nao ukanidanganya zaidi, ukionesha hisia bandia. Mie ni mtu mzima, niligundua hilo mapema tu. Okay, sio issue sana. Issue iliyopo juu yako na babi ni zengwe kubwa. Sijui tutumie njia gani kumsaidia babi ili umtoke moyoni. Unafikiri kwa kumwambia kuwa wewe ni kaka yake atakuelewa? Ama atatuelewa? Binti yangu namjua sana. Hawezi kukubali katu katu. Ndiyo mama, hata mimi naliamini hilo. Lakini tutafanyaje sasa? Tutafanyaje kumwambia ili aniepuke? Naelewa kabisa babi hawezi kukubali, na hata ikitokea ameamini akakubaliana na yote, fikiria maumivu atakayoyapata, kwani amezitoa hisia zake zote kwangu. Itakuwaje akijua mimi ni kaka yake? Si dhahama hili mama? Na si kidogo mwanangu, sasa itakuwaje? Hatuna ujanja. Ni lazima ajue tu kuwa wewe ni kaka yake. Unajua bora nusu shari kuliko shari kamili. Hapana mama, yule si wa kumwambia mapema. Kwa nini? Kwani kuna wazo mbadala umelipata? Ndiyo mama. Ehe, lipi hilo? Aliuliza mama, kisha akautega umakini juu yangu, nami nikatulia kwa muda kisha nikamjibu. Ili asumie zaidi, ili asiteseke zaidi, ni mimi kuwa mbali naye tu. Unahisi njia hiyo itafanikiwa kumwadaa babi kwa vile unavyomjua? Ndiyo mama, nahisi ni njia salama kwangu na kwake, kwani kama nitakuwa mbali naye bila mawasiliano itapunguza ukaribu wa moyo wangu na itaniepusha na mambo mengine. Simkimbii, la hasha, mimi namsaidia tu, na kama ingeliwezekana mngemhamisha chuo na kumpeleka mbali kabisa, lakini kwa akili za yule hawezi kukubali hili. Hivyo yasiwe mambo mengi, mimi nimekubali kumkimbia. Nitahamia chuo chochote kile cha mbali ili anisahau, ili kwanza nguvu ya penzi lake ipoe, na hata akija kujua mimi ni ndugu yake isimwathiri pakubwa. Nilimjibu hivyo mama. Mama alionyesha kuridhia maneno yangu kwa vitendo, kwani mdomo wake ulicheza kama anataka kucheka na kisha anatulia, na baadaye akasema, My God, Mwanangu, wewe ni kichwa. Sikuwaza jambo hili kabla. Yes, kwa mpango huu lazima tufanikiwe. Tutakuwa tumetumia siasa kubwa kumchunga na imani atakusahau. Na hata mkija kuonana tena yale mapenzi yatakuwa yamefubaa. Jamali, wewe ni kichwa Jamali. Hii ndio sababu kubwa nakupenda sana mwanangu, nakupenda mno. Siku zote za maisha yangu niliishi nikikufikiria, japo msigano ulikuwepo baina yangu na baba yako ulitia kizuizi nafsini mwangu. Lakini damu ni nzito kuliko maji mwanangu. Na Mungu ni fundi wa kila kitu, anafanya mambo yake kwa mapenzi yake. Hayumbishwi wala hategemei ushauri wa mtu. Nilimuomba sana Mungu anikutanishe nawe, nikwambie nakupenda. Yes. Yes. Kwa kila ombi langu nahitaji kumpa zawadi Mwenyezi Mungu kwa tukio kubwa alilonifanyia maishani mwangu. Ingelikuwa fadhaa na picha ya aibu isiyo mfano hata dunia hii inapokwisha muda wake, dada kuwa mpenzi. Ingelikuwa fadhaa kubwa na sijui ingelikuwaje mwanangu. Yote kwa yote nakupenda sana mwanangu. Aliongea kwa furaha mama, huku machozi yakichangiza furaha hiyo. Maneno yale yalikuwa ni maneno ya uchungu sana, kiasi moyo wangu ulishindwa kuyakabili na macho yangu yalijikuta yakiangusha chozi tu. Sauti itokako ilitoka, huku mama akilidaka chozi langu na kulifuta kwa kidole chake. Nilimtizama mama kisha nikamjibu, dunia haikuwahi kusimama tangu iumbwe mama. Binadamu tunazunguka kuifuata dunia iendako. Sie hatutamaliza, bali yenyewe inaweza kutumaliza. Kama ndio twaizunguka lini na twaweza rudisha nyuma? Jibu ni ngumu mama. Hakuna awezaye kurudisha dunia nyuma zaidi ya kuyarudisha mawazo nyuma. Dunia ni ya kale, lakini haiishi upya mama. Tuko kwenye dunia na si sayari nyingine. Nashukuru kwenye dunia hii ni nani nimpendaye kwa dhati. Ni nani nitazunguka naye asiniache kwenye magumu zaidi yako mama? Nilihitaji sana huruma zako lakini sikuzipata mama. Nilihitaji sana sauti yako lakini sikuipata mama. Nilihitaji sana furaha yako lakini ninafurahi zaidi naisikia sauti ya mama tena. Nafurahi sana mbele yangu namuona mama. Wapo wengi kwenye dunia hii ni yatima, hawana baba wala mama. Mimi nikuache wewe, sababu ipi iwe hivyo? Siwezi, na sina mamlaka ya kukukana mama. Umekosea sawa, lakini nadiriki kusema mzazi hakosei. Nakupenda sana mama. Nilimjibu kwa ujasiri kupindukia. Mama hakuacha kuachia machozi tu. Machozi yalimtoka haswa. Kadri maneno yangu yalivyokakacha akilini mwake, ndivyo machozi yalizidi kumtoka. Lakini ghafla binivu ulizuka mungurumo mzito wa simu yake. Akarudisha akili yake haraka na kutupia macho mkoba wake. Kisha akapeleka mkono wake na kuitoa simu yake na kuishika ganjani mwake. Alishtuka sana mama. Alinitazama kisha akazungumza. He, ni yeye, alisema kwa hofu kubwa huku akinionyesha simu hiyo. Skrini yake ilikuwa imejaa 4 na ilionyesha jina ambalo liliseviwa kwa maandishi makubwa pamoja na emoji za love. My lovely. Nilipotupia jicho kwenye namba ile niligundua ni namba ile ya babi. Msikilize, nilijibu kifupi kisha nikatulia tuli kugonjea majibu. Mama akaishusha simu hiyo na kisha akafinya kitufe cha kijani kilichoruhusu simu hiyo ingie. Mara baada ya yote hayo alipandisha kwa hofu sikioni. Halo babi. Uko wapi mama? Alidakiwa kwa swali mama huyo. Aliyatoa macho pima kunitazama kisha akashusha simu yake kidogo na kubonyeza kitufe kilichoruhusu sauti itoke nje ya spika za simu hiyo na kisha akarejesha sikioni na kusema, nimetoka kidogo. Mama, nina jambo la muhimu sana la kuteta na wewe. Nielekeze uko wapi nije? Babi aliongea kwa sauti nzito kidogo.
Japo sikuwa karibu na simu, lakini sauti yake ilifika vyema sikioni mwangu. Ilikuwa ni sauti yenye msisitizo wa ajabu. Sio ile sauti ambayo nilizoea kusikia akiongea kwa deko na sauti mtelezo. Siku hii ilikuwa ni siku ambayo sauti yake ilionyesha msisitizo mkubwa, tena msisitizo wa ajabu ambao sikuwahi kumshuhudia nao kabla tangu nimfahamu. Okay mwanangu, lakini sasa hivi siwezi kwa sababu nimeitwa ofisini, kuna kikao cha dharura, alijitetea mama kumwadaa Babi, bila kujua Babi tayari alipenyezewa nusu ya ukweli. Mama, natambua na nafahamu ni kiasi gani unavyotaka kujaribu kuniongopea. Na kujua mama, wewe sio berikizi. Kwa nini ujivishe uberikizi? Nani kakufunza uberikizi? Najua mama wewe ni mkweli, kwa nini unidanganye mama? Babi alizidi kuyafungulia maswali yaliyomfuata mama yake kama mvua ya nzige. Mama huyo alizidi kung'ata meno yake, si kwa hofu, bali kwa kitete cha kuhisi mwanaye ameujua ukweli. Alinitazama kwa jicho la hofu, jicho ambalo kwa haraka nilipolitua niligundua ndani ya moyo wake kuna nafasi kubwa ya kuropoka ukweli. Nilijua hilo haraka, nilimbinya jicho mama awe jasiri, asionyeshe udhaifu mbele ya Babi. Najua mama hutaki tu kuniweka wazi, lakini yote najua. Hivi Babi, huelewi? Eh? Ni kitu gani mwanangu ambacho huelewi? Si nimekuambia niko kikaoni? Eh? Kata basi simu. Unabaki tu unalalamika. Nini mwanangu? Mimi nikudanganye wewe kuhusu nini sasa? Eh? Ama nini unachohisi mimi nakudanganya jamani? Nimekuambia mimi nipo ofisini kwenye kikao. Mama alitumia ukali kidogo kujibu jambo ambalo lilifanya simu zao ziwe kimya pasipo kurudisha majibu ya pande zote. Wote walingojeana, kukatanda ukimya wa muda, na baada ya sekunde chache sauti ya Babi iliibuka. Najua mama umekwenda kutana na Jamali kabla hujaenda ofisini, ni kweli si kweli? Alihoji Babi. Mama huyo alishtuka mno. Mapigo ya moyo wake yalimuenda kwa kasi ya kimbunga. Hofu na mashaka vikamzingira moyoni mwake. Hakutarajia swali hilo kwa muda huo. Alitoa macho koma kwa mshangao. Mshangao huo haukuwa wake peke yake. Hata mimi pia nilishangaa. Sikutarajia Babi kujua jambo hilo. Mama, si unijibu, mbona kimya? Sauti ya Babi ikamrudisha mama kwenye fahamu zake mara baada ya akili yake kusafiri na kuliacha bichwa wazi. Na kusikiliza Babi, alijibu kifupi na kwa kujiamini, huku moyoni mwake mapigo yakizidi kumpita. Mama, nataka unijibu ukweli. Ni kweli au si kweli? Kakwambia nani habari hizo wewe? Mama, hilo sio jibu ambalo nalitaka mimi. Nijibu kwa ufasaha mama. We Babi, atakaye kujibu kwa ufasaha ni huyo aliyekwambia. Mimi niache kufanya mambo yangu ya muhimu nikutane na yule mpumbavu kwa lipi? Hivi unanichukuliaje we Babi? Lakini mama, unajua kuhusu nini? Sikuhusu mama, lakini unajua vizuri kabisa kuhusu Jamali bwana. Mimi na imani aliyeniambia hajaniongopea, kwani yeye sio kibirikizi mama. Namwamini, hawezi kuniletea habari ambazo hana uhakika nazo. Ni mtu ambaye namwamini sana. Sasa wewe endelea kumwamini hivyo hivyo, kwa kuwa akili yako bado inasimamiwa na upofu. Ngoja akuongoze akutupe shimoni kwa upofu wako wa fikra. Mama yangu, nakutambua sana mama yangu. Wewe ni Mswahili sana. Lakini imani yangu ni kuwa hakuna siri chini ya jua. Sote hili twalijua. Kwani utaficha hata lini? Nitajua tu, alisema Babi, kisha akamaliza kwa kukata simu. Mama alishusha pumzi nzito sambamba na kitendo cha kutoa leso haraka mkobani mwake na kufuta jasho ambalo lililowesha ngozi yake, hasa ngozi ya uso wake. Umemsikia huyo mtoto? Aliuliza mama mara baada ya sekunde chache za ukimya ambazo zilizoibana midomo yetu kufuatia maelekezo ya Babi. Ndiyo mama, nimesikia kila kitu. Inaonyesha wazi kuna mtu amempenyezea ukweli wa hili. Yeye kama yeye hawezi kujua, na hawezi kujua kabisa kama tumeonana. Zaidi nahisi kuna mtu aliyempa taarifa hii.
Hebu ngoja. Ya, sasa nimehisi kitu mama. Huyu atakuwa ni Sudi tu. Sidhani kama kuna mtu mwingine aliyefanya hili zaidi ya Sudi. Ni Sudi. Niliongea huku nikiinua mwili kwa kasi, lakini mama alinidaka mkono haraka. Unataka ufanyeje? Nimkute geto. Halafu kimkuta anieleze kwa nini kafanya ile. Ehe, akishakueleza. Sasa kinieleza nitamwambia mpigie simu babi amueleze alikuwa anamtania tu na si kweli. Nilimjibu kifupi mama, lakini mama alitikisa kichwa mfululizo, kisha akanipa ishara kwa kidole cha shahada nisalie kitini. Nikautoa mwili taratibu na macho nikiyatuma usoni mwake. Inawezekana kuwa ni njia nzuri sana hiyo, lakini mwanangu tumeshachelewa. Unamfahamu babi, naye si haba, huwa na mitego yake. Hata kama huyo kijana atarudia kumwambia kuwa alimdanganya, atakubali, lakini hatomwamini. Mama, lakini bora kuliko kumwacha babi akaamini hili, kwani nahisi litavuruga sana mipango yetu. Sawa, lakini wewe mwache amini hilo. Mimi naenda nyumbani nitajua namna ya kumpanga na akapangika tu vizuri. Wewe usijali kuhusu hilo. Mama, sio rahisi mama. Wewe niachie mimi, alijibu mama huku akifungua zipu ya mkoba wake. Akiwa anakamilisha kufunga zipu ya mkoba huo, ghafla mungurumo wa simu yangu uliotoa berenge mkono wangu juu ya meza na kupeleka mfukoni. Nikaitoa simu haraka na kutupia macho namba ambayo ilikuwa inapiga. Nilighadhabika mara baada ya kuiona, kisha nikapeleka mkono haraka na kuipokea. Oye, uko wapi? Ilikuwa ni sauti ya hofu akiniuliza Sudi. Sijui. Sikia mwanangu, mimi nilikuwa nataka tuonane sasa hivi. Kuna nini Sudi? Ana jambo la muhimu sana ndugu yangu. Wewe sema uko wapi? Nakuja home utaniambia. Jamali ndugu yangu, nisikilize basi. Sikuhusu babi au? Niliuliza. Hapo Sudi alishikwa na ububu, alishindwa kujibu kwa haraka, akasita kidogo kisha akauliza. Umejuaje? Nakuja home tutaongea. Nilimjibu kifupi kisha nikakata simu. Lakini kabla sijarudisha mfukoni, iliingia simu nyingine ya namba niliyoifahamu, na ndiyo namba iliyotoka kuwasiliana na mama muda mfupi uliopita. Amenitafuta na mimi. Niliongea kwa sauti mara baada ya kumuonesha simu mama. Huyo kuna kitu anachunguza, hebu msikilize, alisema mama. Kisha nikaikarabati simu yangu na haraka nikapeleka kidole palipo na button ya kijani na kuiruhusu simu ingie. Hello Jamal. Yes babi, mambo vipi? Poa tu. Niambie dia. Uko wapi muda huu mpenzi? Nipo hapa stendi. Stendi? Ndiyo, kwani vipi? Stendi unatafuta nini? Kuna mzigo kutoka nyumbani nimekuja kuupokea. Nini? Mbona unaguna? Nashangaa stendi umefuata nini wakati mama ameniaga na kuja kwako? Ina maana hujaonana naye? Kuonana naye? Kivipi? Mama ametoka hapa amesema anakuja kwako, ndio nataka nijue amefika au hajafika. Kiukweli sifahamu. Na sijaonana na mama yako tangia jana na wala sina habari yake kama anakuja kwangu. Kwani ulimwelekeza pahala ninapoishi? Sijui, alisema mwenyewe anakuja, nikahisi labda mnajuana kabla. Hapana, labda kwingine, si kwangu. Mimi nipo stendi na ni muda sasa. Na sina hiyo habari, ndio kwanza unanipatia wewe. Jamaa alikuwa mkweli. Ni kweli hujaonana mama leo? Babi, nimeshakueleza ukweli wangu babi. Sasa huko nako nipeleka nitaongea uongo sasa. Nipo stendi nasubiria gari ambazo zinatoka Singida nipokee mzigo wangu basi. Hizo habari za mama sijui kuja wapi mimi sizifahamu. Basi poa. Nimekuelewa. Lakini nahisi leo mtaonana tu. Kwani hamkuwa na miadi yoyote ya kukutana? Na nani? Sina mama. Hapana. Sikuweka naye miadi yoyote. Poa basi nakuja kwako. Poa.
Poa, wewe njoo tu. Haya sawa. Baada ya kusema hivyo akakata simu. Anasemaje? Mama alinidakia kwa swali baada ya kushusha simu sikioni. Amesema anakuja. Na inavyoonyesha ni kweli amepania kujua ukweli. Tufanye juu chini asijue ukweli mapema, kwani akijua itamwathiri mno. Fikiria kama ndio ufununu tu kachanganyikiwa hivi. Itakuwaje kama ataujua ukweli kwenye mazingira haya? Lazima tufanye juu chini asijue lolote hadi hapo mipango yetu itakapokuwa imekamilika. Nilimjibu mama huku nikisimama, naye akanifuatiza. Kwa hivyo maelezo yetu tutayatambua. Kama ulivyomueleza, usibabaike endapo atakazia nawe mkazie. Ulikuwa kwenye kikao, basi usiongeze neno. Nami namsubiri huko huko nimpange. Najua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe tulia mama. Huyu tunamweza. Nilimjibu mama. Mama akanikumbatia kisha akaniachia, tukaliendea gari pale tulipokuwa tumelipaki tayari afunge safari ya kurudi nyumbani. Basi akiwa amekwisha keti ndani ya gari na kushika usukani vyema kabisa, alishusha kioo cha ubavu wa kulia wa gari hilo, kisha akaniuliza kwa sauti ya chini, twaweza kupotezana kwa muda kwa kuwa twahitaji zaidi kuificha siri hii ili asitambue mapema. Uzuri ni kwamba tumefanikiwa kuyajua mawazo yake mapema, hivyo hatotusumbua. Niambie mwanangu, nikufanyie nini kizuri ambacho kitafurahisha moyo wako? Aliuliza mama, nikamtazama kwa sekunde chache machoni pake. Mawazo mengi yalichujika ubongoni mwangu. Kisha katika mengi nikapata machache yaliyopita mdomoni yakitolewa na sauti finyu ya mbali. Upendo. Upendo mama, ni ua lenye thamani kubwa sana maishani. Upendo unapochipua, amani moyoni huenea. Upendo unapokuwa, sura hupambika vema juu ya tabasamu lake. Upendo ni zao adimu lenye rutuba maishani, lisilo na mpinzani. Upendo hutaupata dukani wala sehemu yoyote duniani mama. Upendo ni vazi la uthamani. Mama, thamani yako kwangu ni zaidi ya dunia, kwani dunia yangu ni wewe. Wewe ndiye macho yangu mawili. Wewe ndiye pumzi na roho yangu. Wewe ndiwe faraja na sikitiko langu la moyo. Wewe ndiwe kitovu cha furaha yangu. Moyo wangu dundapo chanzo kikuu ni wewe mama. Nahitaji upendo wako ugawanye kwa mafungu makuu yenye umuhimu kwangu. Upendo ulivunjika, ni halali kujenga hata kama si kwa kurudisha upya. Nahitaji ulifute chozi la mzee yule. Nahitaji ukiondoe kinywani kilio cha mzee yule. Ukifanya hili, upendo wako utakuwa na maana kubwa maishani mwangu. Zaidi na zaidi, niahidi kama utanipenda mama. Nilimweleza kwa uchungu mkubwa, huku mboni zangu zisiweze kutia ugumu, yasinitoke machozi. Jitihada zake zilikuwa ni sawa na kulazimisha kuiamisha bahari kwa kuteka maji yake kwa ndoo. Machozi kama mvua yalinianguka huku mkono ukimgusa shavu mama. Kama nilivyo, mama alinipokea kwa simanzi na uchungu mkubwa. Alilia kwa kwikwi akaniangalia. Huruma kama mzazi ilimjaa. Maneno yangu yalitibua kovu lililokuwa donda. Alilia bila mpaka mama. Nimekusikia mwanangu, na kuahidi nitakupenda, nitakulinda mwanangu kwa yote ambayo yaliyokukuta. Ni wakati sasa wa kuyasahau. Nahitaji huruma yako kipenzi changu. Nakupenda sana mwanangu, alisema mama na kuachia busu kali kiganjani mwangu sanjali na kuukumbatia mkono wangu. Dakika kadhaa zilikatika tukiwa katika pozi la huzuni. Wengi miongoni mwa wapita njia waliishangaa pozi lile. Mwanangu, unatakiwa kwenda sasa, asije akakukosa huyo kiberenge. Baada ya utulivu wa nafsi na roho, mama alizungumza kwa sauti ya juu kidogo. Ndiyo mama, nahitaji kuwahi mapema. Sawa, fanya hivyo mwanangu, tutawasiliana, alijibu mama, kisha nikautia mkono na kumwacha mama atie gia hadi gari inaondoka.
Mama alipunga mkono wa kwaheri, nami sikuacha kulisindikiza kwa macho gari lile hadi hapo lilipotokomea. Haraka wazo la kurudi pale chuo likanirudi, kwani njia ya kwanza nilihisi nikiongea na Madam Malezi atanielewa. Nilitoka mbio mbio kurudi chuo, lakini kabla sijalifikia geti nilimuona Sudi akitoka kwa unyonge kama mfiwa. Haraka nikamsogelea. We Sudi, nilimuita kwa jaziba, naye akageuka haraka. Mara baada ya kuniona alishtuka pia. Hey, Jamali, nini ulichofanya unaona uko sawa? Nilimdakia kwa swali huku sura yangu ikimuonesha matuta ya ngozi yaliyoungana kwa hasira kali. Haikuwa sura ile ambayo amezoea kuiona kila siku. Sura hii ya leo ni sura ile ambayo imeula wambuzi. Taratibu ndugu yangu. Taratibu kitu gani Sudi? Taratibu nini? Hivi ulichofanya unaona uko sawa? Sikujua ndugu yangu. Sasa kama hukujua kwa nini ukamweleza? Si ungenisubiri tu mimi nikakujuza? Kulikuwa na ulazima gani wa haraka wa kumweleza namna hiyo? Haya, umemweleza. Haya, nini umepata? Kaka, sikujua. Sudi, unazingua bwana. Katika siku umenivuruga ni leo Sudi. Sikujua kama nawe ni pumba kiasi hiki. Unasema hivyo hivyo ulivyosikia. Kifupi unaboa Sudi. Nilimjibu kifupi kisha nikampiga bega na kuingia ndani kibabe. Japo Sudi alijitahidi kuniita lakini sikuitika. We Jamal. Jamal, sikiliza basi ndugu yangu. Jamal. Aliita bila mafanikio, akaganda kunitazama kwa huruma sijue nini afanye. Miguu yangu kama ililambwa na mbwa kwa namna nilivyosukuma hatua na kuchanganya midenge kama rukwama kuiwahi ofisi ya malezi. Kwa kuwa sikuwa na ugeni na niliujua udhaifu wa malezi, nilipofika ofisini kwake sikuweka adabu mbele zaidi. Nikaingia ndani kwa kufumania mlango pasipokubisha hodi. Jamal, shida nini? Mkufunzi malezi aliinuka kitini kwa kasi ya ajabu mara baada ya tukio hilo. Akanitazama kwa jicho baya lisilo mfano. Sikujali. Nilegea kwa kasi hadi pale mezani pake. Unajua kinachoendelea kuhusu Babi? Ni adabu gani hiyo ambayo unaonesha kwangu Jamali? Susan, nisikilize. Nina dakika chache za kuwa hapa. Naomba unijibu maswali yangu tu, hayo mengine baadaye. Na kama sitakujibu, ndio nieleze nijue. Okay, amua mwenyewe. Okay, poa. Nilimjibu kisha nikapiga meza kwa nguvu na kutoka, lakini kabla sijagusa kitasa cha mlango, sauti yake ilinizuia. Umevuta bangi leo eh? Ndiyo. Tena inaweza kuwa kali ambayo umeichangia wewe. Sio kama ya siku zote unayoniuzia. Nini? Naondoka. We kijana, hebu sikiliza. Aling'aka Madam Susan kisha akatoka pale mezani na kunifuata mlangoni niliposimama. Unajiona kama umefika sana eti? Au kisa nilijaribu kuonyesha hisia zangu kwako? Tambua mimi ni mkubwa wako wa kazi. Huna cha kunitishia wewe. Sawa? Okay. Hizo habari za kuniletea sijui mikwara mimi sipendi zinazo. Kama una jambo njoo taratibu. Kama liko ndani ya uwezo wangu nitakusaidia. Sasa ukija kibange bange hapa, mimi ndio bange yenyewe. Susan, nahitaji mtu mzima mwenye akili timamu. Sio wewe mjinga umevaa vazi la elimu ilhali kichwani ni kilaza tu. Hunitishi nawe, amua unachoamua. Okay, umefikia huko eh? Wewe ndio uliyenifikisha. Okay. Sikiliza Jamali. Sitaki tujibizane kama wake wenza hapa. Sawa, hebu tuongee vizuri. Nini kimekukuta leo? Mbona kama umesala hivyo? Nilikuwa nahitaji maelezo kuhusu Babi. Yatakusaidia nini ikiwa wewe ndiye wajua zaidi? Nipe kidogo tu. Najua nini cha kufanya. Kwani nimemwona mama yake amefika hapa. Oh, ndiyo ni kweli amefika hapa na inavyoonyesha anakutafuta kwa hali na mali. Na hisi nia yao ni moja tu kukamata. Alafu nilikupa njia ya kuondoka hapa, kwani umerudi tena? Kuna sababu. Sababu? Ndiyo. Sababu gani ambayo imekurudisha hapa sasa? Aliuliza Susan. Nilimshika mkono na kumvuta hadi pale kitini kwake. Akaketi.
Nami nikaketi mbele yake kama wafanyavyo watu wengine, kisha nikazungumza. Yule mama ana maana kubwa sana kufika hapa. Tena maana yake inabeba nia njema kwangu. Lakini tatizo lipo kwa binti yake Babi. Huyu ndiye kirusi kikubwa. Ndio maana niko hapa kukueleza. Tafadhali niazime sikio. Nilisema kisha nikapisha ukimya ndani mle, huku Malezi akinitazama kwa umakini wa hali ya juu sana. Na kusikiliza. Naam. Endapo atakuja Babi, akija kumuulizia mama yake kama amefika hapa, mwambie hajafika. Tena una muda mrefu hujaonana naye. Hilo tu linaweza kuwa silaha kwangu. Ukifanya hilo nitakushukuru sana. Sijakuelewa. Yaani Babi aje kumuulizia mama yake na si wewe, kwa nini? Ni jambo nyeti kidogo. Endapo litakamilika salama, nitarudi hapa kwa ajili ya maelezo yake. Nafikiri Madam Susan tumeelewana. Wewe, mi sio madam. Mimi ni lecturer. Sipendagi unavyoniita madam, hujui tu. Nimekuelewa Madam Lecturer. Nisamee bure. Nilimtania huku akili ikiwaza njia kwa stand. Nina swali moja la mwisho kabla hujaondoka. Alisimama naye kisha kueleza. Ndio nakusikiliza. Una uhusiano gani na yule mama? Oh. Yule mama ni mkwe kwangu. Nilimjibu kiutani ambapo aliulizia mama yake Babi. Naye hakulijua hilo, akacheka kisha akasema, mkwe. Oh, sawa, alijibu na nilitoka haraka mara baada ya kumwachia maelezo muhimu lecture malezi. Nami nikashika njia kwa stand kwa ajili ya kufanya maigizo. Barabarani gari hilo dogo liliwaduaza watu wengi. Wengi wao walipiga yowe na wengine kulizomea kutokana na kasi ya gari ile. Wapo waliodhani gari ile ipo mashindanoni mbio za rangaranga. Wengine wenye baskeli na rukwama waliachiwa vumbi tu, hata plate namba yake kutoonekana vema kwa kasi ile ajabu. Halikuwa gari lingine ambalo liliwashangaza watu njiani. Lilikuwa ni gari lililoshikiliwa vema usukani na mwanamke huyu mwenye roho ya chuma alijifunga kibwebwe moyo wake kwa neno la liwalo na liwe, haraka kurudi kwake. Mwanamke huyo alionekana ni mbobezi sana kwenye usukani, hasa alivyocheza na usukani kukwepana na gari bila kujali usalama wake na usalama wa raia waliopo kwenye magari mengine. Gari hili ambalo hata plate number haikusomeka kutokana na kasi yake, liliacha lami na kushika barabara ya vumbi iliyompeleka hadi pembezoni kidogo mwa mji uliochangamka. Alipiga honi kwa fujo mara baada ya kufika mbele ya jumba kubwa la kifahari, miongoni mwa majumba mengi ya kifahari mtaani hapo. Ghafla mlango mkubwa ukafunguliwa. Hakuhitaji kuingia na gari kutokana na haraka aliyokuwa nayo muda huo. Aliamini miguu yake ingekuwa na kasi kuliko gurudumu za gari lake. Alishuka na kuliacha likiwa silent asilizime. Bosi! Mlinzi alipomwona vile alishtuka, kwani hakuzoea kumwona bosi wake akiwa katika hali kama ile. Ingiza hilo gari. Halafu babi nimemkuta? Aliuliza haraka mama huyo pasipo kumjibu mlinzi huyo. Ndio mama, yupo. Okay. Una dakika moja tu kuliingiza ndani gari hilo, alisema haraka kwa kuwa alimwamini mara kadhaa na alimtuma kumpeleka maeneo tofauti. Kisha akageuka na kuingia ndani, akimwacha mlinzi akimtizama kwa mshangao, asijue nini kimemkuta hata kuwa katika hali ile. Hatua chache kuzifikia ngazi, alifunga breki ya ghafla, kwani naye babi alikuwa akiteremka taratibu na alikuwa amejikoki tayari kwa safari. We babi. He mama, mara hii tu umeshatoka ikaoni? Ni kwa ajili yako. Kwa ajili yangu kivipi mama? Umenitisha sana mwanangu. Yaani simu yako imekichanganya kichwa changu. Nimejikuta tu ninashindwa kuendelea na kikao. Pole mama. Halikuwa lengo langu. Mimi niko poa tu, alijibu babi huku akizidi kushuka ngazi ili apishane na mama yake. Unaenda wapi sasa? Aliuliza mama huyo. Nakwenda kukutana na jamaa tuzungumze mustakabali wa mahusiano yetu. Naona. Ndio hivyo mama. Kaniambia yupo stendi sasa, sijui anapokea mzigo gani, wacha nimwahi.
Alisema Babi, lakini mama yake hakumjibu. Alimtizama Babi kwa jicho la huruma. Hata Babi akashtuka na kuuliza, "Mama, kuna tatizo? Mbona unanitazama hivyo?" Tatizo hakuna. Basi sawa, kama hakuna tatizo acha mimi niende, alisema Babi na kuteremka ngazi nyingine, lakini mama yake akamzuia kwa kumuita kwa jina lake. Jacqueline, aliita mama huyo, naye Babi akasimama na kumgeukia mama yake kisha akaitika. Abe mama, unampenda sana huyo kijana eti? Ndiyo mama, nawe wajue hisia zangu zote ni juu yake. Sili, silali, na yote ni kwa ajili yake. Kifupi mama, yeye ndio nyonda yangu. Alafu kwa nini umeuliza hivyo? Aliuliza Babi huku akimtizama kwa makini mama yake. Kuna jambo moja la muhimu atakiwa kulijua kuanzia sasa mwanangu, alisema kwa sauti ya chini mama huyo huku akimtizama kwa jicho kavu mwanae. Babi alishtuka sana kusikia vile. Alihisi pengine kile alichotangulia kukisema sasa anakwenda kukijua, lakini hakutaka kujionyesha mbele ya mama yake. Akatulia tuli, kisha akauliza kwa sauti ya kawaida kama vile hajatilia shaka. Nakusikiliza mama, ni lipi hilo? Mama huyo mwenye busara za aina yake alimtazama binti yake huku moyoni masikitiko makubwa akimtawala. Angetamani kulia, lakini jibu la kumwongopea mwanae angelitoa wapi? Macho yake alitosha kusema kweli. Japo Babi hakuwa na tatizo la kuona, lakini hilo hakulijua. Hakujua nini mama huyo amekifunga kifuani mwake. Zaidi ya sekunde kadhaa alikuwa kimya akiwaza la kusema. Babi akahisi mama yake ameshasahau la kusema. Akampiga kidogo mkono kumbumburua kumtoa kwenye shimo kubwa ambalo alikuwa amezama la mawazo. Akashtuka mama huyo na kujiweka sawa, kisha akasema, "Mwanangu, wakati mwingine mwanangu, jifunze kusahau vitu vingine ili vikitoka visikuumize. Kupenda sana kupitiliza ni kuoverdose moyo wako mwanangu, na kuufanya sasa usifanye kazi zake za muhimu, ukimbilie mapenzi tu. Kupenda ni kama ugonjwa wa koma, yaani pale alipopenda wengine hutawaona kama ni watu. Haya mapenzi mwanangu yana mipaka. Ili uyafaidi vizuri lazima upende kwa kipimo. Usikubali kumuonesha hisia zako zote mwanaume. Hawa wanaume ni watu wabaya sana endapo tu utamuonesha unampenda kwa kiasi kikubwa hivyo. Mpende kwa kiduchu, huku ukitumia muda wako mwingi kumsoma ni mwanaume wa aina gani uliye naye. Simsemi Jamali kwa ubaya, hapana, lakini naye ni mwanaume asilimia kubwa na akili zao zinafanana. Dunia leo mwanangu, kuna wanaume wengi sana na wanawake wengi, tena wanawake ndio siseme. Lakini japo wanaume ni wachache kuliko sie, lakini katika wanaume hakuna waoaji, wapo wakosoaji tu. Huyu mzuri ukiwa naye kumnyandua mtamu kwenye bedi, mtoto teketeke, nyonga ndembe ndembe, kafungasha msambwanda. Pitia stori zao, utawasikia wakisema mambo ya nasa. Wala hawamsifii mwanamke huyu mzuri kwa kuoa. Utasikia huyu mzuri kwa sababu ana nyama za kutosha akitembea za tetema. Huu mrembo mwanangu, kwa nini usitafute mtu ambaye unaendana na thamani ya uzuri wako? Kwa nini usiangalie mtu sahihi wa kutuliza mtima wako? Utakayemuita nyonda wa moyo wako mmoja, anayekupa furaha ya kudumu na asikuumize. Jamali sio mtu sahihi kwako kumuita mpenzi. Sio sahihi kabisa, kwani haendani nawe hata kidogo. Mbali na kuwa ni kijana wa kifukara sana, lakini ukweli ni kwamba yule ni... Kufikia hapo mama huyo alisita kueleza. Akaganda kwa sekunda akimtizama mwanae. Babi alishtuka sana kusikia hivyo. Akalitoa jicho koma akimtazama mama yake kisha akauliza, "Ni nani? Jamali nani yangu? Hebu sema mama, Jamali nani yangu?" Aliuliza Babi kwa hasira. Jamali ni rafiki yako tu. Sidhani kama kuna mtu sahihi kumuita mpenzi.
Mwanangu, wakati ulipozaliwa ulizaliwa na tumbo langu, na wakati ukiwa mdogo ulinyonya ziwa langu. Wakati wote wa kukua kwako mama ndio jina ulilolitambua, hukuacha kuliita mbele yangu. Kwa kuwa ulijua thamani yangu, hivyo kama wampenda na kumjali mama yako, wataka kumpa heshima yake yeye kama mzazi wako aliyeumia kwa kukuleta kwako. Maziwa yake yakakukuza, busara na uvumilivu wake ukakuliwaza. Hakuwahi kukukwaza hata pale ulipoteleza, yeye alikubembeleza. Naomba achana na Jamali, na jina hilo moyoni mwako futa. Anza maisha mapya kama Jacqueline. Utafute mpenzi mwingine wa kukupata tulizo la moyo. Jamali si chaguo lako mwanangu. Jamali si sahihi kwako. Na kuomba hata kama ukitaka nitembelee magoti mwanangu, nitafanya hilo. Lakini jambo moja tu, uniambie kama hutoruhusu penzi la Jamali liutawale moyo wako. Alieleza kwa masikitiko mama huyo, japo hakumweka wazi miti yake. Babi ulimtoka mkoba mkononi mwake. Kwa kishindo kikubwa akatoa sauti ya kulalama pale uliporuka sote kushuka ngazi. Kwa jicho la maudhi alimtizama mama yake, kisha akamsogelea karibu zaidi na kisha akauliza, namshukuru Mungu kwenye dunia hii nimekutana na mama bora anayemjali kwa kila hali binti yake, anayemtia moyo na kumshauri aliye bora siku zote. Lakini nasikitika katika hili mama, sitakuwa upande wako. Jamali ndiye mtu pekee aliyefanikiwa kuziteka hisia zangu mama. Hata iweje mama, sitaweza kutimiza jambo hilo. Nampenda Jamali, nampenda mama. Hebu naomba unisikilize moyo wangu, nini unataka? Niacheni nifanye maamuzi yangu pale nilipopenda mama. Kwa nini mnipangie? Kwa nini mnataka mnipangie nani wa kumpenda? Mnataka nimpe nani moyo wangu zaidi yake Jamali? Sina wa kumpa. Sina wa kumpa zaidi yake Jamali. Mama, ashakumsi matusi. Nampenda kufa na kupona Jamali. Babi alijibu kwa uchungu huku machozi yakizitawala ngome ya mboni zake. Mama yake alimtizama binti yake akilia. Moyoni alimsikitikia tu, kwani alijua yupo katika ngome ngumu ya fikra iliyofubazwa kwa utandu mnene wa kiza totoro. Laiti angelinyanyua uso wake tu kutizama mwezi, angeliona mwanga ulipo mbele yake unashuka kwa kasi kutandua ukiza wake. Lakini hilo Babi hakulijua. Mapenzi yanamtawala vilivyo binti huyo. Wakati wa mvua machozi utafika mwanangu. Usilie. Kwa siku ya leo yatunze machozi yako. Siku ya nuru yaja, utanishukuru baadaye mwanangu, alisema mama huyo, kisha akapanda ngazi na kuingia ndani moja kwa moja hadi chumbani kwake ambapo humo alijifungia ndani na kulia kwa kwikwi. Babi alihisi siku hiyo ni siku yenye mkosi mkubwa kwake. Akailaani siku nzima. Akaiteremka ngazi kadhaa na kuokota mkoba wake kisha akarudi ndani. Aliona vema agairi tu, kwani siku hiyo iliingia dosari. Kwa kuwa ahadi yake ilikuwa ni kukutana na Jamali, aliamua kumjulisha kupitia ujumbe mfupi wa maandishi, akimjulisha kuwa amepata dharura hatofika. Palikuwa ni asubuhi, hatimaye jua likaigama na kuruhusu usiku kuchukua himaya yake. Usiku yapata majira ya saa 2 na dakika kadhaa, humu ndani palikuwa hapasemekani. Japo palikuwa na watu, lakini tuliishi kwa kununiana. Sudi alijaribu mara kwa mara kutafuta sababu ya kunifanya nizungumze, lakini siku hiyo nilijawa kisirani. Nilijawa hasira dhidi yake. Sikutaka nimsamehe siku nzima. Lakini ingewezaje ikiwa ni mtu niliyeishi naye kwa mapenzi mema bila uadui. Moyo wangu ulinisuta nilipomwona Sudi akicheka mwenyewe pale alipokuwa anaangalia vituko vya Mr. Bean kupitia kompyuta yake mpakato. Alicheka ili mradi tu, lakini alijua wazi amenikwaza. Nikiwa kitandani naye akiwa ameketi pale mezani akifurahi, nilijiinua na kwenda kuketi kando yake nikiangalia filamu ya Mr. Bean. Alifurahi aliponiona akacheka huku akinipiga piga mabegani, na baada ya muda alitia nukta video ile isicheze, kisha akanigeukia na kusema, ndugu yangu, niwie radhi ndugu yangu. Lengo langu halikuwa baya kumpigia simu Babi. Nilitaka nijue tu ukweli kama ndivyo kile ambacho nikiwaza kwamba kilikuwa ni sahihi au la. Sudi, usiwe na shaka ndugu yangu. Nimewaza mengi juu yako, nimeona huna hatia. Lawama nitwike mie, usijilaumu Sudi. Ni kweli uliwazalo lilikuwa sahihi sana Sudi. Yule uliyemuona pale ndiye mwanamke mwenye thamani ya maisha yangu. Yeye ndiye ufunguo wa dunia yangu. Yeye ndiye alinileta kwenye hii dunia. Kifupi ni mama yangu na ndiye mama yake Babi. Nilimjibu hivyo. Sudi alishtuka sana kupata uhakika wa kile alichokiwaza siku nzima. Alinitizama kwa macho ya hofu kisha akauliza, ina maana wewe na Babi ni ndugu? Aliuliza Sudi. Nilijibu kwa lugha ya ishara kwa kumtingishia kichwa tu. Na Babi anajua juu ya hili? Hajui. Lakini ulipomwambia umemzindua na ameanza kufanya uchunguzi wake kwanza kwa kumpigia mama yake na pili kunipigia mimi. Ehe, amekwambiaje? Anataka kuonana nami. Nami nimemsikia akimuuliza mama juu ya hilo. Hivyo nimemchenga. Mungu wangu. Nisamee bure jamaa yangu. Ya, usijali Sudi, ni ajali, nimeshakusamee tayari ndugu yangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kumuhepa hapa? Na nitasafiri kuelekea Singida. Japo sikuwa na mpango huu, lakini lazima nifanye tu. Na ikibidi naenda kumuoa Jamila. He, kuoa? Ndio maana yake. Unahisi njia hiyo ndio itakuwa salama yako? Ndio hivyo. Kwani sitaishi naye Singida. Nitasafiri kwenda mbali nisionane na Babi. Kwani huwezi kwenda bila kuoa? Inawezekana Sudi. So why? Kwa nini ukimbilie ndoa ingali bado ni mwanafunzi? Na tena una malengo ya kufikia ndoto zako. Huoni hiyo ndoa itavuruga malengo yako? Sudi, hapana. Malengo yangu yatakuwa pale pale. Najua nini nafanya. Lakini hiyo ndoa ni ghafla ndugu yangu, umejipangaje nayo? Mama atasimamia yote. Kikubwa Babi asijue. Naomba usijefanya tena makosa Sudi. Nimekuelewa ndugu yangu na nakuahidi sitarudia tena. Poa. Play filamu yetu basi endelea kucheka. Poa. Aliitika kisha akaminya kitufe kikubwa kilichoruhusu video ile icheze. Tangu nimefika sijakuona ukichangamka. Umejikunja kunja tu kama utumbo. Nikikuuliza shida nini unasema uko sawa. Uko sawa hivi? Kwani hivi ndivyo unavyokuaga siku zote? Baba Babi alimuuliza mke wake huku akiwa kitandani tayari kwa kujipumzisha. Mama huyo alikuwa ni mtu mwenye mawazo muda wote. Hata ambapo alitakiwa kujibu pale alipoulizwa na mumewe hakuonyesha ushirikiano wote, jambo ambalo mzee huyo lilimkasirisha. Niko sawa mume wangu, alijibu mama huyo kwa sauti ya chini. Sasa uko sawa? Uko sawa nami na kuona hauko sawa. Nikueleweje? Hebu sema shida nini mke wangu? Au kisa ni yule kijana eti? Bado mme wake hakutaka kukaa kimya, alizidi kumuuliza mke wake. Mme wangu wewe acha tu. Wazazi tuna makosa sana muda mwingine. Kwa nini? Na una maana gani kusema hivyo? Alihoji mzee huyo akiutega umakini kwa mke wake. Akajiinua na kuegemea kuta kitanda hicho kikubwa ambacho mkewe ameketi na kuegemea. Jambo kama hili twastahili si wazazi kulaumiwa. Mama Jacqueline, sikuelewi. Ndio mume wangu. Uko sahihi, huwezi kunielewa. Lakini lazima niupe mateso mwili wangu kwa kuruhusu hili litokee. Na Mungu ana mipango yake tu. Kama sio yeye, hili tusingelijua mapema kama lipo. Na mwisho wa siku ingelikuwa fedheha kwetu. Yaani una maana gani hapo? Unajua mimi sikuelewi eh? Unapinda pinda tu, hujanyoka, wewe funguka bwana. Sema shida nini mke wangu? Yule kijana uliyezozana naye asubuhi wamjua? Kijana gani huyo? Yule mpumbavu ambaye nilimkosa kosa asubuhi hapa? Ndio huyo huyo. Simjui. Na sina mpango wa kumjua kwa jinsi alivyonichefua. Nimjua nisaidie nini sasa? Lakini mume wangu wafanya makosa sana. Usimdharau yoyote usiyemjua. Hata kama Kumbe ndio la kutesa ile. Na nikunyima usingizi kisa huyu mpumbavu mmoja. Ebo, mke wangu, una nini wewe? Mimi nikajua labda una jambo zito au jambo la maana. Kumbe hovyo kabisa. Ah, mimi nalala bwana. Wewe kesha naendelea kuwaza huyo mpumbavu. Alijibu kwa dharau mzee huyo, kisha akajishusha na kujifunika shuka. Mama huyo alivuta pumzi ndefu na kuituliza kifuani kwake. Kisha akanyanyua kichwa chake na kwa sauti ya chini akasema, yule ni mwanao. Nini? Mzee huyo aliuliza kwa kuhamaki sana. Msikilizaji, makubwa yanazidi kuibuka. Naweza kusema ya kwamba huu mtandao inaonekana ni mkubwa. Huyu mzee amepewa taarifa yule ni mwanae, na huku tutajua kabisa Baba Jamali yupo kule Singida. Ina maana bado kuna siri ndani ya siri. Mimi sijui, naamini nawe hujui. Hii ni simulizi nzuri kabisa, sehemu ya 9. Tunaishia hapa. Simulizi itwayo Nimpe Nani Moyo Wangu. Niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya mwisho, ambapo sehemu ya mwisho itafunga yote ambayo tuko tunajiuliza. Ni sehemu ambayo itatupa elimu zaidi kuhusiana na tangu tulipoanza kusikiliza episode ya kwanza mpaka tutakapoenda episode ya mwisho. Karibu katika episode ya 10 ambayo ninaamini utaisubiria kwa hamu sana. Sina la ziada. Bye bye.